Jambo wandugu wapenzi, Yoane 11:3-4 inasema, basi ndugu zake wake walituma mjumbe kwake wakisema, Bwana, tazama, yeye unayemupenda ana ugonjwa. Wakati Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa kufa, lakini kwa utukufu ya Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa neno hili. Masemo walioyatuma kwa Bwana yalikuwa vizuri sana. Yeye unayemupenda ana ugonjwa. Ilikuwa mapendo ya Bwana kwa Lazaro, si mapendo ya Lazaro kwa Bwana, ingawa kwa hakika alimupenda Bwana. Alisema ugonjwa huu si wa kufa. Hata hivi tunajua kwamba Lazaro alikufa. Basi Bwana alimaanisha nini? Ilikuwa kabisa ingawa Lazaro angekufa, huo haungekuwa mwisho wa kisa chake. Lazaro angefufuliwa kutoka kwa wafu, na ufufuko wake ungekuwa kwa ajili ya utukufu ya Mungu, na Bwana angetukuzwa. Hii ni alama ya mwisho ambayo Yohane anaandika katika kitabu chake, na ni ajabu kubwa kupita alama sita zilizotangulia katika kitabu cha Yohane. Sasa mawazo. Wakorinto wa kwanza 15:26 inaeleza, Bwana wetu ana uwezo na mamlaka kabisa kwa sababu ameondoshwa adui ya mwisho, mauti. Amina.